Wenye mamlaka katika serikali, si tu kwa sababu ya kuogopa ghadhabu ya Mungu, bali pia kwa sababu dhamiri inadai hivyo. Kwa sababu hiyo hiyo, ninyi humtumikia Mungu, ikiwa maana viongozi wanatimiza wajibu wao. Basi mpeni kila mtu haki yake, mtu wa ushuru ushuru, wa kodi kodi, na astahiliye heshima heshima. Msiwe na deni kwa mtu yeyote, isipokuwa tu deni la kupendana. Ampendaye jirani yake ameitekeleza sheria. Maana amri hizi: usizini, usiue na usitamani, na nyingine zote zimo katika amri hii moja: mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Ampendaye jirani yake hamtendei vibaya. Basi upendo ni utimilifu wa sheria. Zaidi ya hayo, ninyi mnajua tuko katika wakati gani. Sasa ndio wakati wa kuanguka usingizini. Naam, wokovu wetu uko karibu zaidi kuliko wakati ule tulipoanza kuamini. Usiku unakwisha na mchana unakaribia. Basi tutupilie mbali mambo yote ya giza na tukajitwalie silaha za mwanga, na tuishi kwa adabu kama inavyostahili wakati wa mchana, na wala sio kwa ulafi na ulevi, uchafu na uasherati, ugomvi na wivu. Bwana Yesu Kristo awe vazi lenu, na msishughulikie tena tamaa zenu za maumbile na kuziridhisha. Neno la Bwana.
Huyu ameweza kuhifadhi Biblia, kitabu cha Warumi.